So Mr. Speaker, nikienda kwa mada, nataka niseme hivi. Kama watu wanasimama hapa nasikia wanasema sijui NDC sijui ilikuwa ya Babu na akina Sifuna sijui. Mr. Speaker, kwanza nikwambie vizuri live. Tunaongea live. 2027 utashangaa sana kuona ODM ikiwa imesplit into two.
Wachana spika, wachana spika. Angalia huku.
ODM itakuwa imesplit into two. Na into two ni aje? Jamaa amesimama hapa akaongelea mambo za Raila vile Raila alikuwa. Raila hakuwa anakimbilia kwa power, alikuwa ni mtetezi wa wananchi. Mimi nimetoka Ukambani, nalizaliwa nikapata Raila nikampenda. Hivyo hivyo tu, hata simjui na hakunipea chochote, lakini nikampenda. Kwa nini? Leo hii unasimama kwa mtandao hata uite Ruto Kasongo na utafanyiwa chochote. Hiyo right yote ililetwa na nani? Si ni Raila Amolo Odinga. Tulipewa hiyo freedom na baba. Yeye hakuwa anaenda mambo ya power, alikuwa anaingia mahali wananchi wanapitia. Lakini leo hii hata watu wenyewe walio Nyanza wanasahau ati baba alikuwa mtetezi. Wameanza kusema wao wanataka power. Hata tujui ni ile power ya mwangaza ama ni ile power ya kupata nini, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka nikwambie hivi. Hawa watu wanasema sijui ati Winnie Odinga alikuwa na akina Oburu. Winnie Odinga kutoka kitambo tangu Raila akufe akiwa na ngoo yake wanaenda vice versa. Juu wanaona ngoo yake anapewa hongo ati sijui haribu chama. Hii chama Ruto ataivunja. Mr. Speaker, hawa watu wamesahau mwenye alikuwa anatusi Raila ni nani, mwenye amenyang'anya Raila kura ni nani. Wamesahau kila kitu yote. Mimi nashindwa. Kwani watu wako huko kwa maji kwani wamerogwa? Kwani imagine wamesahau kabisa Raila alikuwa anaitwa mchawi. Sijui hata kuna siku tuliamuka ati tukapata Ruto anatuuliza, Ruto mwenyewe anatuuliza ule jamaa wa vitendawili, ule jamaa wa kung'oa reli, ule hizo vitu zote wao wamesahau. Wanaanza kusema sijui ati wanataka kupunish Kikuyu. Kuna siku gani, Mr. Speaker, ati wapunish Kikuyu au Wajaluo wanapunish Kikuyu? Ndio maana nimesema tunataka tukuje kuona leo hii Wajaluo wakichagua president wao wa kwanza. Mimi wallahi hiyo siku nitashangaa dunia mzima kuona Wajaluo wamechagua president. Nao sidhani. Mambo ni one term. Mkubali ama mkatae. Thank you, Mr. Speaker.
Yes, Kalonzo kuwe.